Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 24 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi naanza kufungua kurasa kabisa hapa na kuleta gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Sako anasema tunawapiga Mkude awawai Bahrain bosi Babla atamba. Okay, atamba nini? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi, bila kusahau katika Premier League leo siku ya Alhamisi katika uwanja wa leo Alhamisi kwenye huo ni uwanja wa Emirates, ambayo game saa 4 dakika 45 usiku. Hiyo ni Arsenal vs Wolves. Okay, katika Premier League hapa nasema kwamba kwani nyie mlie feri je? Okay, hiyo ni ikiwa ni kikosi Yanga ikiwa wakiongozwa na huyo ni Mayele atupia apewa ng'ombe fei afunguka bao la mkono. Okay, hiyo sintofahamu katika mtanange kabisa wa ligi kuu Tanzania bara siku ya jana baada ya Feito kuweza kuweka ile sintofahamu kuweza kufunga goli la mkono. Bila kusahau katika ligi kuu bara leo Alhamisi ni Geita vs Manungu ambayo game inapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Nyankumbu. Okay, GSM TFF bado ngoma ngumu. Okay, uko nao anasema most wanted mastreka wanasakwa kinoma uraya. Okay, naam, tuchane gazeti mezani kwa gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa, tukianza na habari kuu inasema kwamba TANESCO kuja kivingine kuweka umeme kama kingamuzi. Okay, inapendeza. Hapa inasema kwamba TPA yaeleza kiini kero ya usafiri Nyasa. Okay, hapa inasema kwamba TADB kuwezesha wajasiriamali. Hapa katika habari kuu gazeti lako la Mwananchi inasema kwamba polisi wa mdaka kigogo huko Chadema ni muda mfupi baada ya DPP kumfutia kesi mahakamani. Okay, hapa inasema kwamba Samia ataja sababu kuanzisha shule ya uongozi. Naam, hiyo ni gazeti lako la Mwananchi. Tukienda gazeti mezani na kuta gazeti lako la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa na linaanza kwa kutujuza kwamba madiwani lawama kusuasua miradi mambo Momba. Okay, yao ni madiwani. Hapa sema kwamba Samia asema vijana wapewe kipaumbele shule ya uongozi ni ile ya Mwalimu Julius Nyerere iliyorengwa kwa ushirikiano wa vyama 6 vya ukombozi kusini mwa Afrika. Asema vijana wanatakiwa kuwapika viongozi ili waweze kuja kuwa viongozi madhubuti katika miaka ijayo. Pia ampongeza Kikwete, Zuma, Nyusi kwa wazo la kurenga shule uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere. Hiyo ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Bado inatujuza kwamba katika habari kuu, sekta ya madini yazidi kukua, hivyo yachangia asilimia 7.9 ya pato la taifa, lengo ilikuwa asilimia 10 ifikapo 2025. Hivyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aipongeza wizara kwa kuandaa mikongamano kutaka kukutana na wadau. Okay, hivyo Majaliwa akutana na wabunge wa Marekani waliotembelea Tanzania, hivyo awaomba kuwa mabalozi wazuri katika vivutio vya utalii. Okay, Jamvi la Habari gezo gezo nyuma upande michezo na burudani hapa inajuza kwamba Yanga yatafuna miwa ya Mtibwa uko Manungu. Okay, katika habari picha hapa tukimwona huyo ni Mayele, huyo ni Mayele striker wa Dar es Salaam Yanga African. Huko nako Pablo asema kwamba haikuwa rahisi kutoka salama Nigeria. Huyo ni Pablo asema haikuwa rahisi kutoka salama huko Nigeria. Naam, mezani kutoka gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba jela miaka 60 kumbaka kikongwe kuvunja mgongo.
Okay, jela miaka 60 kumbaka kikongwe na kumvunja mgongo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasema kwamba Samia aagiza vijana wawekwe sawa kiitikadi. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, habari leo nikianza nyuma upande wa michezo na burudani, najua kwamba Sholo Mwamba asema Sarafina gumzo Dubai Expo. Okay, huku nako Yanga haina mpinzani, Yanga haina mpinzani. Hao nao wana ramba ramba. Azam FC haijakata tamaa ya ubingwa bara. Okay, naam. Mezani na kutangaza kura Nipashe, Nipashe mwanga wa jamii kama kauli mbiu wa hili gazeti. Katika habari kuu kabisa hapa inajuza kwamba ripoti maalum bei ya gesi haikamatiki. Katika ripoti maalum inasema bei ya gesi haikamatiki. Kunako Samia ataja malengo chuo cha uongozi. Mahakama ya mwachia huru kigogo wa Chadema. Ni vipi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Nipashe tukianza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Mo Dewji aionya Simba ACC CAF. Okay, huku nako Yanga yaweka rekodi ni katika kilele bila kupoteza mzunguko wa kwanza, Mayele apewa ng'ombe. Okay, hiyo ni kikosi Yanga. Mezani na kutangaza kura Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kutujuza kwamba Uganda kutoza faini wasiochanja COVID-19. Okay, huku nako serikali ya fafanua kuhusu kichwa cha treni. Okay, hiyo ni serikali ya fafanua kuhusu kichwa cha treni. Okay, huko nako siri ya hasara ATCL hadharani. Naam, hapa inasema kwamba kesi mke wa bilionea Msuya bado ni ngumu. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Majira tukianza nyuma upande wa michezo na burudani hapa, tukianza na habari picha inasema kwamba Yanga yazidi kujiimarisha kileleni. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Huku nako anasema kwamba viongozi Simba waipa pressure RS Berkane wahaha kila kona. Okay, napendeza. Huko na gazeti lako la Uhuru kweli daima ndio nakuletea mezani hapa kabisa katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inatujuza kwamba Ukraine kuondoa raia wake huko Russia. Okay, inasema kwamba idadi ya vyama vyenye historia ya ukombozi inayoviunganisha. Hiyo ni historia nyingine ya CCM vyama rafiki. Hivyo mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan azindua shule ya uongozi, avitaka vyama tawala vipiganie ukombozi kuonyesha njia. Asema shule hiyo itafanya kazi ya kuwatengeneza wakuu wa siasa na kujenga ushirikiano sekta za kimkakati ndani na nje ya nchi. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Gazeti lako hili la Uhuru kweli daima katika kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba Tanzania sasa kutangaza bidhaa kilimo Dubai. Okay, huku nako makatibu wakuu wakubaliana nini? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Uhuru nikianza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba pongezi Yanga imemaliza mzunguko wa kwanza ligi kuu ikiwa kileleni. Huko nako Mayele Ntibazonkiza wafunga kazi Dar es Salaam Yanga Africa. Okay, naam. Mezani kwa gazeti lako la Wamachinga, hili gazeti la Wamachinga katika habari kuu kabisa hapa, tukianza katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba uzinduzi chuo cha uongozi, vyama sita vya siasa kusini Afrika vyaanza shule ya uongozi. Okay, huku nako Dr. Mwinyi ateta na mabalozi wa Saudi Arabia, Indonesia na Kenya. Okay, hapa Kassim Majaliwa apongeza ukuaji sekta ya madini, asema Rais Samia ana dhamira ya dhati kukwamua na kuendeleza sekta ya madini, asifu kwa kukua kwa kasi na kuchangia pato la taifa kwa asilimia 7.9. Okay, Wamachinga. Nikiuza nyuma upande wa michezo na burudani, gazeti lako hili katika habari kuu hapa inajuza kwamba Yanga yaiadhibu Mtibwa Sugar yaichapa 2-0. Okay, katika habari picha ambayo tukimwona huyo ni striker wa Dar es Salaam Yanga African, huyo ni Mayele akiwa mbele kabisa akiweza kujimwambafai na kuonyesha uwezo wake wa soka. Okay, hapa kama kisa Waarabu matajiri waongeza mkwanja Simba, huku nako Diamond apambana na hali yake. Hiyo ni Diamond apambana na hali yake. Hapa kuna ile gazeti la The Citizen, kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba report risk factors attracting investors. Okay, hiyo ni reports risk factors attracting investors. Hapa sema mining conference agree on 9 resolutions. Okay, hiyo kurasa taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakuta siku hii ya leo kabisa tarehe 24 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022. Basi napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa unakuwa nakuletea hivi vipindi, hususan tunaanza na magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema kabisa na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.